Kama tumejitoa kama baraza la mitihani kutangaza wale 10 bora, tumeondoa changamoto zilizoko kwenye shule za government. Tumeweka mifumo gani ya kushindana na shule za private? Kwa hiyo lazima tujue maana yake ni kwamba kutokutangaza wewe kama shule yako ina changamoto. Sababu wengine wanasema kwamba serikali ni kama inajiondoa kusema labda ubovu wa shule za serikali, kwamba labda ni shule ya serikali ya 8 ndio ya kwanza, lakini ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano zote ni za private. Ni kama vile wanaendelea kuonekana kwamba wao wenyewe wako chini kiutendaji kazi. Je, tumesolve mapungufu yaliyopo kwenye shule za government? Baadhi ya shule tumeongeza walimu, chaki zinapatikana, miundombinu ya shule inamvutia mwanafunzi kujifunza ukikompea na shule za private, tumeyasolve yale. Leo hii nenda, kuna baadhi ya shule utakuta walimu wako watatu, alafu wanafunzi wako 500. Sakafu ya darasa moja imechimbika, chaki hakuna, umeme hakuna, anasoma saa ngapi? Lakini ukienda private kuna shule ziko vizuri, umeme upo, chaki zipo, walimu wa kutosha, tena wanasoma kwa vitendo, practical. Sasa unashindana vipi hapa? Si kama tunaelewana vizuri, lakini mimi naamini ukikaa between, ukikaa katikati, unaweza ukadhani hakuna maana ya kutangaza, au unaweza ukadhani kuna maana ya kutangaza. Ili ukienda kwa mtazamo mmoja tu wa negative kwamba bana tunawatangazia hakuna kinachobadilisha, hawajabadilika na nini, inawezekana tukadhani kwamba hakuna haja ya kutangaza. Na kila kitu kina faida na hasara, kuna advantage na disadvantage kwa kila kitu unachokifanya. Hata wewe kuwepo hapa kwenye shehena saizi kuna hasara na kuna faida yake pia. Sio tu kwenye eneo moja la faida, na hasara yake iko pia.
Hasara wengi.